Juu yako, nguvu ya kupata, nguvu ya kupata, nguvu ya kupata ije juu yako, nguvu ya kupata ije juu yako, nguvu ya kupata, nguvu ya kupata. Mwezi wa sita ni mwezi wa kupata mahitaji yako, ni mwezi wa kupata faida, ni mwezi wa kupata. Nasikia nguvu inatembea huko, nasikia huko nguvu ya Mungu inatembea, nayo ni nguvu ya kupata kwa jina la Yesu. Pokea, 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 pokea nguvu ya kupata, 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 pokea nguvu ya kupata. Wingu limeshuka hapo, wingu liko hapo, wingu liko hapo kwa jina la Yesu. Nataka nianze na viongozi. Anza kupeleka sadaka yako kwenye hicho chombo cha matoleo kwa imani, kwa jina la Yesu. Usipeleke kama ulivyozoea. Liko tepa shakata. Nianze na viongozi. Anza kupeleka dhabihu yako, anza kuleta dhabihu yako, peleka dhabihu yako, peleka dhabihu yako, peleka dhabihu yako, peleka dhabihu yako hapo. Naanza na viongozi kwa jina la Yesu, wenye viti wa mitaa, wazee wa kanisa na mashemasi, hao ndio nataka nianze nao in the name of Jesus. Mungu akaachilia upako mwingine kwa ajili ya kunisaidia huko kwa jina la Yesu. Pokea upako wa ajabu, pokea upako wa ajabu. Viongozi, pokea upako wa kuongoza, pokea upako wa kusimamia, pokea upako wa kupata hela. Ili uwe kiongozi lazima uwe na hela. Pokea upako wa kupata, pokea nguvu ya kupata, nguvu ya kupata iwe juu yenu, nguvu ya kupata, nguvu ya kupata, nguvu ya kupata hapo mlipo kwa jina la Yesu. Viongozi, pokea anointing, pokea nguvu, pokea nguvu, pokea nguvu huko uliko, pokea nguvu huko uliko, pokea nguvu kwa jina la Yesu. Kila unachotafuta ukapata. Nimesimama katika madhabahu hii, labo shakatema shete liko tepa shakataya, kwa jina la Yesu hakuna giza. Ninageuza kila kitu katika ulimwengu wa roho. Bwana aliyeniambia ni mwezi wa kupata, uanze kupokea sasa hivi. Anza kupata kwa jina la Yesu. Pata afya njema, usiye na afya njema pokea hapo ulipo. Usiye na kazi, pokea nguvu ya kupata kazi kwa jina la Yesu. Nasikia, nasikia hapo, nasikia hapo. Ni mwezi wa kupata, ni mwezi wa kupata. Wakati unanisikiliza, niko hapa ninakuhudumia hapo ulipo sasa hivi. Wekeni vizuri, weka vizuri huo mstari. Naanza na viongozi kwa jina la Yesu. Weka vizuri, weka vizuri, weka vizuri ukiwa umeshikilia dhabihu yako kwa imani kwa jina la Yesu. Hapo hapo ulipo sasa hivi, touch. Nguvu ya Mungu ianze kuoverflow hapo ulipo kwa jina la Yesu. Nguvu ya kupata, nguvu ya kupata, nguvu ya kupata. Wengine watapata hela. Kalabushakataya likotebashikete hapo hapo ulipo kwa jina la Yesu. Naruhusu nguvu ya Mungu iwahudumie, iwahudumie sasa hivi ninapoongea. Pokea anointing in the name of Jesus Christ. Likalabashataya, kila ambacho shetani alikuwa ameshikilia ukakipate kwa jina la Yesu, ukapate kwa jina la Yesu. Daudi aliwafuata watu waliokuwa wamechukuliwa akawapata. Upate, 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 upate. Mwezi huu ni mwezi wa kupata. Upate hela, upate, upate ya biashara, upate mtaji, upate faida, upate afya njema, upate amani, upate uzima, upate ushindi. Kila ulichoandika upate kwa jina la Yesu, maana huu ni mwezi wa kupata. Pokea uwezesho, pokea uwezesho hapo ulipo, pokea uwezesho. Bwana anakupa nguvu mpya ya kupata mwezi wa sita, ya kupata kila ambacho ulikuwa unatafuta, ya kupata kila ambacho kilikuwa kimechukuliwa, ya kupata kila ambacho ulikuwa umeibiwa, ya kupata ambacho ulikuwa Jina la Yesu upate, kwa jina la Yesu pata, kwa jina la Yesu utapata visa, utapata passport, utapata invitation card, utapata, unapata. Mwezi huu ni wa kupata, unapata gari, unapata nyumba, unapata hela, unapata wafadhili. Mwezi huu ni wa kupata kila ambacho shetani alikuwa amezuia, ni mwezi wa kukipata. Kila ambacho ulikuwa umepoteza ni mwezi wa kupata. Kila ambacho kilikuwa kimechukuliwa. Viongozi, weka sadaka yako kwenye chombo cha matoleo. Aya, kuna nguvu inaongezeka juu ya viongozi. Touch. Touch. Unaweka 100,000, unaweka milioni, unaweka 1,000, unaweka 2,000, unaweka 5,000 in the name of Jesus. Ni mwezi wa kupata mara mbili, ukapate zaidi kadi unavyoachilia, ukapate zaidi, ukapate, kwa sababu Bwana ameniambia ni mwezi wa kupata, na mimi nikisikia ninaachilia vile nimesikia. Loko shakata makoshekete, ni mwezi wa kupata washirika wapya, ni mwezi wa kupata, ni mwezi wa kupata watu utakaoshirikiana nao, maana Bwana amesema atatoa watu kwa ajili yako. Ni mwezi wa kupata faida, ni mwezi wa kupata marafiki wenye faida, ni mwezi wa kupata majirani wenye neema, ni mwezi wa kupata washirika wa faida. Lobo shakata, pokea, pokea, pokea huko uliko, pokea huko uliko, huko uliko, huko uliko. Ni mwezi wa kupata, ni mwezi wa kupata, ni mwezi wa kupata, ni mwezi wa kupata. Bwana amesema wanangojea watapokea nguvu mpya, nami nasema mchana wa leo tarehe 2 mwezi wa 6 ni mwezi wa kupata wateja kwenye biashara yako, ni mwezi wa kupata hela, ni mwezi wa kupata nguvu mpya, ni mwezi wa kupata mafuta mapya, ni mwezi wa kupata new anointing. Weka dhabihu yako kwenye chombo hicho, viongozi. Yes, nataka waimbaji wa kuimba, kusifu na kwaya ya sauti ya nabii. Kamata dhabihu yako ya mwezi wa kupata in the name of Jesus. Na wale wote wenye mwito kwa ajili ya sifa, weka laini hapo kwa jina la Bwana majeshi, maana ni mwezi wa kupata maono. Lazima upate mafunuo, maono, mafunuo ya kuimba, mafunuo ya kusifu, mafunuo makoshete labashakataya rokote. Waimbaji wote shika dhabihu yako na usogee madhabahuni kwa jina la Bwana majeshi. Na wote wanaosikia kutumikia Jehova, ni mwezi wa kupata mafunuo, ni mwezi wa kupata hela kwa ajili ya kuingiza voko, ni kupata hela kwa ajili ya sare, ni kupata hela kwa ajili ya kusafiri kuja Dar es Salaam na kwenda kula ambako Bwana atawatuma kwa ajili ya kuimba. Pokea anointi sahihi waimbaji, ni mwezi wa kupata kwa jina la Yesu. Pokea upako hapo ulipo wakati huo, pokea upako waimbaji. Lobo shakata bakete baya, ninaachilia upako hapo ulipo, ninaachilia anointi hapo ulipo, ukapate mema kwa jina la Yesu, ukapate uzima, upate kila kitu ambacho kinahitajika kwenye huduma yako kwa jina la Yesu. Kibali cha kutumika, pata kibali, pokea mwezi huu upate kibali cha ajabu sana kwa jina la Yesu. Andika hapo kwa jina la Yesu. Pokea upako, pokea nguvu, pokea nguvu, pokea nguvu. Kila mmoja unayepeleka dhabihu yako kwa madhabahu kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Kila kilichokuwa kimeshikiliwa, ninasema hii ni nguvu.